Wapendwa wa familia ya Mungu, mimi ni Askofu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Jimbo hili lilianzishwa mwaka 1953 na Baba Mtakatifu, na wakati huo aliyekuwa askofu wa kwanza Baba Pesce alikuwa na makao yake makuu kule Bihawana, na walikuwa hawana jengo la ofisi. Askofu alitumia moja ya chumba chake kama ofisi, na wale mapadre na watu mbalimbali waliosaidia katika idara mbalimbali walifanyia kazi kwenye vyumba vyao. Walipohamia eneo hili na kujenga kanisa jipya hapa, kanisa kuu, kanisa lililokuwepo la mwanzo ambalo lilitumika kama kanisa la parokia waliligawagawa ndani kwa kutumia makaratasi magumu, na hivyo kupata ofisi ndogo ndogo ambazo ndizo zilizotumika kwa idara mbalimbali. Na kwa sababu ya wingi wa idara na uchache wa vyumba, chumba kimoja kiliweza kushika ofisi au idara mbili au tatu. Kwa hiyo kulikuwa ufinyu wa nafasi pamoja na usiri ulikuwa haupo. Hali hiyo imeendelea mpaka nilipokuja mimi baada ya jimbo hili kuwa jimbo kuu. Na jinsi jimbo linavyopanuka, imekuwa kuna haja sasa ya kuwa na jengo lingine la ofisi, kwa sababu lile la zamani halitoshi tena. Kwa hiyo ndio maana tukapata wazo la kuanzisha jengo hili ambalo litakuwa ofisi zote zinapatikana ndani yake. Kwa hiyo tukaanza kidogo kidogo miaka miwili iliyopita, na ikawa tumeanza kushirikisha parokia kwa kuwaomba watuchangie kufuatana na uwezo wa parokia. Lakini wazo hilo halikuzaa matunda sana, kwa sababu tulipata fedha kidogo sana, hata milioni 20 haikufika. Ndipo basi nikakutana na halmashauri tendaji ya jimbo, na kwa pamoja tukatengeneza kamati ya ujenzi ambayo kulikuwa na watu 45, na kati hao watano wakachaguliwa kuwa viongozi. Tulipokutana, mawazo mbalimbali yalitolewa, na mojawapo ikawa ni tuwe na harambee kuu ambayo tunachagua Jumapili moja katika mwaka, na inakuwa michango yote katika parokia zetu na katika vigango vyetu inaletwa jimboni kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Tulifanya mwaka jana na tulifanikiwa sana. Tulipata zaidi ya shilingi 200 milioni. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote waliochangia kwa moyo, na kazi iliendelea baada ya kupata fedha hizo. Jengo lenyewe linategemewa kugharimu shilingi 750 milioni. Kwa hiyo tulipomaliza zile fedha, niliomba halmashauri tendaji pamoja na kamati ya ujenzi pamoja na madekano wanipe ruhusa nikope niendelee na ujenzi. Walifanya hivyo na tukaendelea kwa ajili ya kukwepa gharama za ujenzi, kwa sababu kila tunaposubiri gharama zinapanda. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia hapa ni kama asilimia 80 ya jengo. Tunachohitaji sasa ni fedha kwanza kwa ajili ya kulipa wale ambao tuliwakopa, vifaa vya ujenzi, lakini pia kuendelea ili tuweze kumaliza. Ni muhimu sana tukamaliza jengo hili kwa sababu tuna askofu msaidizi hana ofisi. Sasa hivi anatumia sehemu ya kulia kama ofisi yake. Haipendezi sana, kwa sababu akiwa na wageni anaongea nao, alafu wakaja watu wengine wanataka kula, inakuwa shida kweli. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, kamati tendaji pamoja na kamati ya ujenzi pamoja na madekano, tumekubaliana tena tuwaombe kwa moyo wote, mjitoe tena kwa upendo mkubwa kuchangia tarehe 8 mwezi wa 12, sikukuu ya Mama Maria, tufanye tena harambee kubwa kabisa, michango yote yote kabisa, sadaka ya kawaida na michango mingine ule wa pili, zote zije jimboni kwa ajili ya kuanza kulipa hayo madeni na pia kuendeleza hii kazi ili tuweze kupata mahali pa kufanyia kazi, na kwa namna ya pekee basi wale ambao hawana ofisi kabisa, kama nilivyosema, Baba Askofu Hamu yangu nione jengo linakamilika, idara zote, uchungaji, walei, wito, pesa, wote tuhamia hapa, tuje tumepata huduma katika jengo hili moja. Kwa hiyo wapendwa, naomba tena watu wote wenye mapenzi mema, tafadhali sana mchangie mnachoweza. Naomba hiyo Jumapili ya tarehe 8 mtoe ziada, sio kile mlichozoea kila siku. Zawadi kwa Mungu, zawadi kwa kanisa lenu, ili tuweze kumaliza jengo hili. Pia hata baada ya hapo tutaomba mwendelee kutuchangia kwa kutumia mitandao. Ile kamati husika itawaeleza, itawapa namba ambazo mnaweza mkatumia mkaendelea kutuchangia ili kazi hii ikamilike. Na kama nilivyosema, jengo lote linategemea kugharimu shilingi 750 milioni. Naona bado tuko mbali kidogo, lakini naamini kabisa kwa upendo wenu kazi ya Mungu itakamilika na sisi sote tutaweza kupata huduma mahali hapa, yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Nawashukuruni kwa kusikiliza, lakini naomba tena sana mwe wakarimu ndugu yangu, hiyo tarehe 8 mwezi wa 12 tuchangie vizuri, na hata baada ya hapo endeleeni kutuchangia tu, tutashukuru. Mwenyezi Mungu awabarikini sana na watakieni siku njema, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu.